Ama najifia ama umetulia. Oh, la, la, la.
To Cocodo Band. Thank you. Thank you very much. Siku ya leo tunafanya code mixing and code switching kwa sababu ya nature ya ugeni tulionao. Kuna sisi tunaopenda kudumisha Kiswahili na mimi nimo, na inapobidi basi inabidi tutumie Kiingereza kwa sababu tuna wageni wengi sana ambao Kiingereza ndio lugha yao. Kulingana na muda, ningependa niwafahamu kwa meza kwa meza kwa meza. Kwa hiyo nitataja meza, nikiona meza haina watu nitapenda watu waitumie hiyo meza kuketi. Ninaanzia upande wangu wa kushoto, meza ya mbao ya kwanza kabisa, habari za jioni. Meza ya pili, habari za jioni. Meza ya tatu kule nyuma, habari za jioni. Mimi ni mtumishi wa CDEA, mimi ninapenda sanaa, mimi ni mtoto, ni binti, ni rafiki wa watu wote wanaofanya shughuli za sanaa Tanzania. Kila aliyekuja hapa siku ya leo ana mchango wake binafsi na mchango maridhawa kwa ukuaji wa CDEA kwa miaka yote 10 ambayo tumekuwa katika huduma kwenye sekta ya sanaa. Kwa hiyo kwa hilo ningependa mjipongeze wenyewe kwanza. Nisikie makofi ya nguvu jamani. Upande huu sisikii makofi. Asanteni sana. Kwa sababu tunashereheka na nyinyi leo, kinywaji cha kwanza wazungu wanasema on the house. Jamani, tumeelewana? Mbona mmekaa kama vile hamna imani na hilo swala? Kinywaji cha kwanza kitatoka kwa CDEA, lakini kwa vile ambavyo vina vileo, baada ya hapo itakuwa ni cash bar. Asanteni sana kwa usikivu wenu. Kwa hiyo kama unahitaji chochote, kuna team CDEA. Nina wageni wangu maalum, wao watatambulishwa na watu maalum, lakini kwa timu ambayo inafanya kazi CDEA kwa sasa hivi tukiongozwa na Ismail, ningependa wote tuje huku. Ismail, John, wengine tayari wapo huku naona kati kwa ajili ya kutengeneza sekta nzima ya sanaa. Asanteni sana wote kwa kutenga muda wenu kuja kuwa na sisi hapa. Nisitumie muda mwingi sana, ningependa mkurugenzi wetu atukaribishie mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo. Karibu sana.
Simame hapa ili niweze kushika karatasi yangu vizuri. Nilikuwa nimeandika speech yangu kwa Kiswahili, so naomba munivumilie kwa sababu nitaenda taratibu, lakini inabidi nitoe ujumbe wangu kwa Kiswahili. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa kuheshimu mwaliko wetu wa kuungana nasi katika kuadhimisha miaka 10 ya CDEA. Kama mnavyoona au mtaona kwenye video, mengi yatasema kuhusu hadithi yetu. Kwa hiyo mimi nasema leo itakuwa siku ya shukran na sherehe tu. Sitasema mengi, lakini nitakuwa na shukuru baadhi ya watu ambao wamefika hapa, wengine hawapo hapa, lakini inabidi niwashukuru. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ametujalia afya njema ambayo imetuwezesha kufikia hatua hii. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametusaidia na tuko hapa sasa hivi tunasherehekea siku ya CDEA at 10. So we really appreciate you. Yeah, asante sana. You have actually, Waswahili wanasema mmetuweka mjini. So without you, kampuni ambazo ziko hapa, lakini tulianza wakati tuko kwenye ile ofisi ya Mikocheni. I remember one of our, tunawaita hot sitters.
Basi inatosha, asanteni sana. Nadhani amefarijika sana kuwepo kwenu hapa. Mmesikiliza mengi, bado ni mwanafunzi wa Kiswahili fasaha. Nashukuru, namfundisha Kiswahili vizuri.
Asante sana. Tupate burudani fupi ya muziki kabla mgeni wetu wa heshima hajasema chochote kwetu. Na kwa namna ya pekee basi ningependa kumtambulisha Emmanuel aliyetajwa sana kwenye timu wakati tunatambulisha. Tunaomba tuje upungie watu hapa. Karibu sana Emmanuel. Jamani, naomba tumpigie makofi ofisi nzima.
Kunishawishi, lakini wakati ule nami nilikuwa kijana mdogo hivi nakimbizana na ndoto. Niseme tu kwamba nawapongeza sana wana CDEA. Nafurahi kumwona Angela bado yupo, nilimpokea. Nafurahi kumwona Mama Rose yupo, na sura nyingine ambazo mtaendelea kuziona wakati huo. Niseme tu kwamba AETA, CDEA, hongereni sana kwa kuendeleza gurudumu la sekta ya sanaa. Maanake mimi baada ya kutoka CDEA niliingia kwenye taasisi za kilimo, muzi zile zile value addition. AETA alinifundisha sana kwenye masuala ya utafiti na uchambuzi wa sera, na skill set hiyo imeendelea kunisaidia mpaka sasa hivi. Lakini naamini bado na mimi bado mpaka leo ni msanii, maanake niliendeleza kujaribu kufanya baadhi ya vitu vya kisanaa. Kwa hiyo nashukuru sana AETA, niwatakie anniversary njema na zile ndoto kubwa za CDEA zikaweze kufanikiwa. Asante sana.
Asante sana Emmanuel. Hivi sasa napenda kumkaribisha James Mwigune. James, karibu hapa. Karibu hapa kwangu pembeni. Pembeni yangu. James alikuwa ni mnufaika wa mradi wa atamishi ya kazi za sanaa bunifu. Kwa lugha ya Kiingereza ni Creative Economy Incubator. Alikuwa kwenye sekta ya muziki. Karibu sana James.
Karibuni. Wewe Loliondo, wewe, just take your time, you beautiful Melanie, Loli, Loli, just take your time, just take your time, you beautiful Melanie. Yeah, Loliondo, yeah. Ooh, yeah. Just take your time. Ishiki positive, positive, positive. Ishiki positive, positive, positive. Uwe na jambo lako. Uwe na jambo, jambo, jambo lako. Yeah. Yeah. Akipita ana jambo lake.
Makofi kwa mama. Ametisha. Twende saa, unaomba kama zamani eh? Wakata. Halo baba naondoka naenda nitarudi. Twende sawa, wapigaji wetu. Yote inasababishwa na CDEA, au sio? Makofi kwa CDEA ya kutosha jamani. Unaomba kama zamani. Tunacheza muziki ya kikubwa, watoto wakae pembeni mwambie. Na bila shaka niko na mzee Kitima leo atanisaidia kuimba huu wimbo. Baba tafadhali japo kidogo tutupe baraka eh? Miaka 10. Hujui kitambaa cha upo kijui? Hujui. Naomba watoto kusikia sema umekataa. Anasemaje?
Fahamu, lakini sijui kuimba.
Sawa sawa. Hamna shida. We.
Naenda nitarudi, nyuma wabaki jihadhari na watu, fitina wambeao. Alo baba naondoka, naenda nitarudi, nyuma wabaki jihadhari na watu, fitina wambea ya kwetu, wala tusiwape muda kalagosi. Bongo ina mengi mamae, kuchapo mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda kalagosi. Twende kwa habari zilizonifikia, nimeambiwa niogesha wakati wa kula. Sasa kila sio watachezaje? Bongo ina mengi mamae, kila kukuchapo mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda. Unaambiwa nitafute, kama mtu kanogewa atainuka nitafute. Naambia dada endelea, sisi ndo tuko watu wenye tii tatu.
Makofi kwa Kokodo Band. Makofi kwa wote waliochukua nafasi kuja kuburudika na sisi. Jamani, umefika muda mwafaka wa kujiimbia happy birthday, huku nikimkaribisha mgeni wetu wa heshima pamoja na Mama Rosie ambaye ataiwakilisha CDEA kwenye kukata keki hii. Wapiga picha, mlishapata picha ya keki? Asante sana wageni wetu, kwa kuiona tu keki hii inaonekana ni tamu, lakini ushahidi huo watatupatia meza kuu hapa, kwa sababu wao, mimi nitachukua jukumu la kuwagaia binafsi. Nitapenda kuongozwa na wimbo mzuri. Kokodo, mmenisikia? Kokodo Band, nikiwa nagawa keki nitapenda wimbo mzuri kabisa mmoja.
Now
Keki utafuata meza kuu nyuma kwenda kupata chakula. Asanteni sana.
Huku unapata chakula na huku unapata burudani.
Fighting back, so when I say just take your back, replace your mind and tell them why you came to fight. Battle lines that only hide the truth is that it's time to carry that can life and tell them why you get it fight. People that do break their lives and now we go preach. Tell them why you rap the flow sublime. You can't deny what I do right. The track decline and take your life. So then we quite already about to battle. Every time and every time we tell them why you here to fight. Say you not what you want, want to save ya. Wanna find a way to breakers, hey, cause never do wanna believe, hey, energy coming to breathe great. You know who I'm gonna be, let's go, Leone. We are going B-I-G. This is why we need, and that's why we need. We gon' need a savior. Pray to God every day. Say you need a savior. Wanna change, elevate, wanna see a savior. Want your peace and love, and that's why you just need savior. Savior.